Bwana, ukiwa ni mwendelezo wa tamasha kubwa kabisa la Wasafi Festival mwaka 2023, baada ya burudani kutoka pale mkoani Mtwara, sasa inahamia katika mkoa wa Lindi katika sehemu moja inaita Ruangwa. Tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2023 litaangukia pale Ruangwa mkoani Lindi, ambapo itakuwa ni siku ya tarehe 9 mwaka huu 2023 katika viwanja vya maonyesho Kilimahewa. Sasa kama kawaida, Wasafi wamekuwa na mwendelezo wao wa kutoa listi ile ya wasanii ambao watakaoshiriki katika tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023, huku awamu hii ya Ruangwa ikiwa na zaidi ya wasanii 16 ambao watakao kuwepo kwenye tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023. Sasa miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo ni Meja Kunta, atakuwepo Mzee wa Bwax, atakuwepo Mr Blue, atakuwepo pia G Nako, Bill Nass, Mzee wa Maokoto, atakuwepo Darasa, Lavalava, Barnaba, vile vile pamoja na Young Lunya, Zuchu, Mbosso, Juma Jux, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini kwenye listi hii ya Wasafi Festival pale mkoani Lindi eneo la Ruangwa hayupo Founder TZ. Sasa nikurudishe nyuma kidogo kwamba Babu Tale aliwahi kuahidi kwamba Founder atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakao perform kwenye tamasha la Wasafi Festival, lakini hakutaja ni mkoa gani Founder ataweza kuperform. Tumeona kwamba Founder TZ hakuwepo kwenye listi ya wasanii pale mkoani Mtwara, lakini vile vile tukategemea labda kuona surprise ya Founder TZ, surprise haikuweza kutokea. Tukaona kwamba Founder TZ labda angeweza kuwepo Ruangwa katika tamasha la Wasafi Festival, lakini kwenye listi Founder TZ hayupo. Labda huenda tukaona surprise ya Founder TZ kwenye tamasha hili la Wasafi Festival pale Ruangwa mkoani Lindi, ambapo Founder TZ anaweza akafanya surprise kwa sababu Babu Tale amekuwa akiambatana na jopo zima la Wasafi pamoja na Diamond Platnumz kwenye baadhi ya maeneo sasa wakiwa wanashuka kwenye ndege na kwenda kutia kambi katika sehemu husika katika Wasafi Festival mwaka huu 2023. Sasa tusubiri tuone kwamba nini ambacho kitafuata kuhusiana na ishu nzima ya Dogo Founder TZ kuweza kuperform katika moja ya tamasha la Wasafi Festival mwaka 2023, ambapo dogo huyu anatamba kwa kibao chake cha Nitatokaje, wimbo ambao umempa mileage kubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania mpaka kupelekea kuweza kupata shavu kutoka kwa Babu Tale. Sasa sisi kama Zedi TV tutakuwa karibu na wewe kukuletea taarifa zote muhimu ambazo wewe mtazamaji unatakiwa kuzipata. Cha muhimu kabisa ni kuweza kukaa karibu na chaneli yetu pendwa kabisa, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ni unatakiwa kusubscribe mtazamaji wetu, ili upate taarifa kwa ukaribu zaidi, vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.